Bana, leo tunazungumzia tabia za wasanii wetu ambao tunawafuatilia kila siku, tunawapenda kila siku na tunawasapoti mziki wao, tunasapoti biashara zao ambazo wanazifanya. Mimi na wewe tutakuwa tunaulizana, utakuwa unanitajia wasanii wako ambao wanataka nikwambie tabia zao mbaya na nzuri, lakini pia mimi nitakutajia wasanii wangu ambao natamani nisikie tabia zao mbaya na nzuri, au sio? Billion, we good from that side.
Yeah, man. Yeah, I'm good.
I say?
Yeah, so ngoja kwanza niulize. Mimi niende kama yeye au mimi niongee kawaida? Let me take it easy.
Yeah, take it easy. Slow but sure.
We here. We here.
Yeah.
Tahakikisha tunakupa kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
What's up out there? Mimi naitwa Billion, huyo anaitwa Chance TZA, mama na Deni. Na msanii wa kwanza ambaye nataka niambie tabia zake mbili mbaya na mbili nzuri.
Usiniuze.
Mbili mbaya na mbili nzuri. Mimi kabla sijakanyaga bomu, mimi namtajia Diamond.
Ah.
Kufa nalo mwenyewe.
Umeniuza, umeniuza, umeniuza.
Kufa nalo baba, mtaje Bigi.
Bwana, tabia mbili nzuri za Diamond Platnumz ambazo mimi nazipenda ya Big AK Simba.
Bigi, ngoja muita Bigi.
Mimi napenda namna ambavyo anaishi vizuri na watu. Yes, Diamond yuko humble sana, ni mtu poa, ile language yake pia ukiwa unazungumza naye, lakini pia ukiwa unafanya naye interview, nimebahatika pia kufanya naye interview, unamwona kabisa ni mtu ambaye ana roho ya utu ndani yake. Hiyo tabia ya kwanza. Tabia ya pili pia ambayo naipenda ni hard working. Yani Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye anafanya sana kazi. Yani ni mtu ambaye anaweza akakesha siku mbili, siku tatu, siku ngapi, yuko busy ofisini, studio, kwenda kushoot location, utahitaji kwenda kwenye ofisi fulani kuattend mkutano, vitu kama hivyo vyote anavifanya. Diamond anafanya kazi kama msanii, anafanya kazi kama mkurugenzi, anafanya kazi kama mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida Mtanzania. Umeona, anabeba karata zote, vitu kibao.
Vitu kibao. Yeah.
Kwa hiyo hizo tabia mbili nzuri ndo ambazo mimi nazikubali sana kwa Simba.
Tupindue meza.
Tabia mbili mbaya ambazo mimi kwa Simba labda naweza nikasema sizipendi kwake.
Angalia pale.
Naangalia kamera of course.
Huyo anaitwa Chance.
Tabia ya kwanza ambayo sipendi ni ile tabia ya yeye kusema kwamba anashindwa sana kuengage na watu ambao wanamsema vibaya.
Sasa kwa ngoja usizunguke, yani tengeneza, nenda direct.
Yes, of course. Yani Diamond ni kuvimba.
Nenda nyosha. Yani tabia ya kwanza upendi anavyovimba.
Mivimbo. Anavovimba vile. Yes, kuvimba ile bwana inakuwa sio sometime kwa sababu kuna washikaji ambao sio washikaji, mashabiki ambao ni mashabiki zake ambao sisi tunakutana nao pia sana, kwa sababu yeye hapati time ya kuzungumza na mashabiki.
Diamond Chance hapendi unavyovimba.
Kama sio comment basi ataona kwenye show akiwa anafanya show. Lakini sisi watangazaji tunakutana nao street, mtaani tunakutana nao. Kwa hiyo ile uvimbaji ile kuna namna fulani hivi wakiwa wanacompare na wasanii wengine wanakuwa wanasema Diamond anavimba sana. Mimi pia hiyo waga inanikata sana Platnumz, au sio? Tabia ya pili mbaya ambayo mimi sikubali sana ni tabia ya umalaya. Si unajua kubadilisha wanawake.
Umalaya, umalaya kijana, umalaya.
Unajua kubadilisha wanawake bwana, huwezi kuisema kivingine zaidi ya kusema kwamba ni umalaya. Unajua? Yes, wanasemaga ni humanizer. Au sio?
Humanizer. So na yeye anakutana na mwanamke ambaye ni manize.
Sasa utakiwi of course, yes, hata kama yani mnakutana wote ni humanizer, humanizer kwa humanizer.
Manize.
Kwa hiyo mkikutana mnakuwa humanizer.
Humanize kwa manize. Manize na humanize.
You understand? Hiyo kitu pia si nzuri kwa sababu wanasema watu na kuchukua nyota huku na huku huku na huku pia kwenye jamii ambayo inakufuatilia kama kioo cha jamii na kuwajifunza vitu vingi vizuri sana kwako.
Chovya chovya. Toka unachovya hapa, unachovya hapa, unachovya hapa.
Yes. Tabia zangu hizo tabia mbili mbaya kutoka kwa Simba ambazo mimi
Unakuwa. Huyo anaitwa Chance. Bigi anaitwa Chance huyu.
kiukweli Platnumz mimi bwana waga hizo sifurahishi nazo. Yes, mimi ni shabiki wako mkubwa sana and you know that my brother.
Nakusikia. Usianze kujitetea.
Yes, siwezi kujitetea.
Nakusikia, nakusikia.
Kijiti kinageukia wewe ndugu yangu. Nitajie tabia za Alikiba.
Yeah.
Yeah.
Unasema wewe mbaya wewe. Sababu Alikiba anapenda kumind, ndio leo umenitupia. Sema poa.
Sumeyataka.
Sema poa. Tabia mi naomba nianze sijui kupiga kwanza.
Tuondoke. Anza na nzuri mbili.
Nzuri mbili za Alikiba. Alikiba moja ya tabia yake katika tabia nzuri mbili. Kwanza of course Alikiba ni moja ya wasanii wakubwa sana na wanaojua muziki kwa hali ya juu kutoka Tanzania. Unanielewa? Sio sasa hivi, way back.
Yeah, sure. Kitambo.
Tunamzungumzia Alikiba ambaye amefanya collab kubwa Afrika. 18.
Alikiba, King Kiba, yes.
18. Yaani ile ilikuwa sio collab, ilikuwa project.
Kwa project, yeah.
Ushanielewa eh? Mtu katoka Marekani, R. Kelly kafanya nani upekuzi wake, msanii gani ananifaa, msanii gani ananifaa kutoka kila baadhi ya nchi ambazo aliziona zinafaa. Alikiba akapatikana. Pale kuna Imani, palikuwa kuna kina Dibaba, Two Face, watu wazito nikikutajia.
Akapatikana King. Yes.
So Alikiba yupo kwenye level hizo. Na of course mwanadamu hakosi mapungufu. Hayo mapungufu na mazuri ya Alikiba.
Kwanza Alikiba mimi ninachokipenda cha kwanza, jinsi ambavyo anachanganisha maisha yake binafsi na ustaa wake. Kuna boundaries, kuna mipaka.
Mipaka.
Ya, utamjua Alikiba hapa.
Privacy ni nyingi sana kwa King.
Ya, alafu Alikiba utaishia hapa, kuendelea kule. Ukikipata sasa mtagombana kwa sababu utatakiwa kusema nani kakwambia. Maanake kuna snitch katoka kwenye familia. Kuna mipaka kwenye maisha yake. Kitu ambacho pia mimi na imani kinamfanya Alikiba pia anaishi maisha mazuri, hata sisi tunaona. Kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye anaweza akavaa anavyojisikia.
Yeah, sure. Yeah.
So anavaa kwa sababu ni msanii? No. Anavaa anavyojisikia.
Anavyojisikia yeye.
Umeshanielewa eh?
Yeah, sure.
Lakini anajua akitakiwa kufanya kazi yake anaifanya kazi yake inavyotakiwa. So kaeka vitu viwili tofauti, maisha yake binafsi na maisha yake ya kisanii, kitu ambacho napenda sana, wasanii wengi wamekishindwa. Kitu cha pili cha Alikiba ambacho, ama tabia ya pili ya Alikiba ambayo mimi naipenda sana, ni kuwa muwazi kwenye mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya.
Yeah, sure.
Haijalishi ni jambo gani ambalo alikuwa analipitia na nini, Alikiba amekuwa akiwa muwazi. Alioa, akatuonyesha, akaachana naye, tukaona. Umeshanielewa? Kabla ya ndoa pia pamekuwa pana watoto na amekuwa akiwaweka wazi kwamba mwanangu ni huyu na huyu Kiba Junior, wote tunawajua. Umeshanielewa? Lakini pia jinsi ambavyo Alikiba anajitenga, anapata muda, anajitengenezea muda wake na kufanya vitu vingine. Namzungumzia msanii ambaye pia alikuwa mchezaji mpira mzuri na hadi akasajiliwa na Coastal Union. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni mtu gani, jinsi gani ameweka schedule zake vizuri kwamba akienda kwenye kazi ya music anapiga, ukienda kwenye mpira anapiga. Nikisema hivyo namaanisha Alikiba ni msanii wa kitambo, lakini mpaka sasa hivi ana last. Umeshanielewa?
Yeah.
Sio tu kwa sababu ana uwezo mkubwa, lakini pia kwa sababu ana consistency kutoka hapo. Kwa hivyo ana consistency huko, ana consistency huko. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia mimi napenda.
Yeah, sure.
Lakini vitu vile ambavyo sivipendi kwa Alikiba ni jinsi ambavyo Alikiba amekuwa akireact pale ambapo anakuwa anaulizwa kitu ambacho anakihisi ni attack. Unajua kuna jinsi ya kuwa man enough. Anaulizwa swali labda tuseme na mwandishi wa habari, lakini jinsi ambavyo anarudisha, anarudisha kwenye way ambayo ni negative. Inaonyesha kabisa ni mtu ambaye anaweka kitu.
Kama namkata kwa hasira.
Umeshanielewa? Ya, anaweka vitu. Unajua wasanii wao sisi tunawazungumzia wao, wao hawezi kutuzungumzia sisi.
Mwambie Alikiba kusikie.
Ya Alikiba sisi tunawazungumzieni nyinyi kwa sababu nyinyi mnatakiwa kuzungumziwa na sisi, lakini nyinyi hamwezi kutuzungumzia sisi kwa vyovyote vile.
Mwambie. Mwambie Ali akusikie.
Kama itatokea sisi tumefanya attack ambayo sio sahihi, kuna njia zenu ambazo mnaweza kufanya, mnaweza kufungua kesi ya kufanyia defamation na vitu kama hivyo, lakini unaweza kaja na nini tunasema na statement yako baada ya kuwa statement ya kwanza imetolewa, unakuja wewe una address statement yako kwamba kutokana na swala hili na hili mimi naamua kusema hivi, inaonekana kidogo ni professional, lakini pale pale una strike'iwa na una strike inakuwa ni kama vile uko tayari kwa vyovyote, hata ngumi unaweza ukarusha. Hicho ni kitu ambacho kwa Alikiba mimi kwangu naona kama kinampunguza hivi kwenye thamani yake ambayo anatakiwa awepo Alikiba. Yeah.
Yeah. Noma.
That's what it is, man.
Eh? Sio kwa kabisa.
Alikiba hatuna ubaya. We mwanangu mwenyewe, we familia yangu wewe, hatuna baya baba.
Eh. Ah, anajitetea, umeona anajitetea. Ushapiga nyundo, unaanza kujitetea sasa hivi.
Ah, si ukweli.
Ushapiga misumari yako.
Truth be told, wenyewe wanakuambia ukweli uzungumzwe.
Misumari ushapiga ya kutosha kwa King, sasa hivi unaanza kujitetea.
Amenisikia.
Akakusikia.
Sikia. So mimi nimemaliza, tufanye kama sikumuongelea Kiba.
Chapter inayofuata.
Yo yo. Bombo Club. Nitajie tembo, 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 tembo.
Unataka tabia za Harmonize nzuri na mbaya. I say
Nikisema T T T ile ile. Tondoka.
tabia mbili nzuri ambazo nazipenda sana kwa Harmonize ni yani yuko real na maisha yake. Yes, Harmonize afeki maisha yani. Yani Harmonize ukiona anaenda yadi kukodisha gari, ametaka kufanya hivyo.
Kukodisha kununua.
Kukodisha namaanisha kwa sababu kuna magari mengi ambayo Harmonize amekuwa anatumia hapa katikati ambayo alikuwa ghafla tumuoni nayo tena. Yaani anatumia tu hapa kadhaa.
Lakini alikuwa asemi.
Watu wanaombea walikuwa wanafichua sana, wanafichua sana. Alafu baadaye inakuja kujulikana kwamba gari alichukua sehemu fulani, alafu baadaye amerudisha, labda alitoa kiasi fulani akashindwa kumalizia, vitu kama hivyo vinakuwa vinazungumzwa na wambea. Kwa hiyo mimi napendaga ile real life ambayo Harmonize anaipenda. Harmonize anaishi maisha ambayo anayataka yeye. Yaani Harmonize pesa ambazo amezitafuta ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba moyo wake unakuwa na furaha, unakuwa na amani.
Anafurahia.
Yaani kitu ambacho anatamani ukifanya kwa muda huo akifanye. Nataka niendeshe sijui Discover.
Anaenda anachukua Discover, akichoka kutumia Discover, anapiga bei, anarudisha kule ambako imetoka. You understand? Hiyo tabia ya kwanza nzuri ambayo mimi naipenda kwa Harmonize. Tabia nyingine ya pili ambayo naipenda kwa Harmonize ni namna ambavyo anaishi vizuri sana na wanawake wake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano pia. You understand?
What do you mean?
Harmonize ni gentle sana. Harmonize bwana akimpenda mwanamke amempenda mwanamke. Lakini sasa ndio ikishatokea mwanamke umezingua, anakutupa.
Anakuimba.
Yaani anabakia kukuandika.
Anakuimbia.
Anakuimbia, alafu akishakuimbia anakubullshit. You understand?
Mbona Kajala katupa, kachukua, katupa, kachukua.
Kajala yule mama mwenye nyumba, kwa hiyo you never know. You never know. Ujue ni moyo ambapo ulipenda, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi.
Anaenda na kurudi.
Ni kitu ambacho kiko sawa. Yuko gentle ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Yaani yuko loyal kwa wanawake wake, yaani Harmonize anawajali.
Umempamba sana, twende tumpige kidogo.
Yes, tabia mbili mbaya ambazo sizipendi kwa Harmonize ni ukorofi.
Jeuri.
Yani ukorofi, ujeuri, ngumi mkononi.
Ngumi mkononi.
Kama mimi sijaibeba hapa, nawe mudi mnyama.
Sema si mwili unaruhusu. Wewe unamuona yuko hivi. Utaniambia nini?
Sawa, tunafanya mazoezi ndio.
Sema mkiwa hivi mnavyokuwa hivi hampendagi dharau.
Hatupendi dharau of course. Na ukiwa unabeba
Sasa mtu kama Baba Levo anakuja milioni 5 nipe milioni 4.
kidogo lazima nimning'inize.
Unamfanya nini?
Maisha ndio yako hivyo.
It is what it is.
Kwa hiyo Harmonize hizi tabia zake za ukorofi, ujeuri nini ndio vitu ambavyo kidogo apunguze, hata kama hawezi kuacha, kwa sababu hizo ni tabia za kuzaliwa nazo, unajua sometime. Mimi hiyo tabia pia siipendi sana. By then pia tabia nyingine ambayo siipendi. Da, leo kazi ninayo. Simetaka kunigombanisha na ndugu zangu, ila hatuwezi kugombana kwa sababu sisi ndio tunasupport kazi zenu.
Pombe, sigara. Hey.
Na mimi ni shabiki wako wa kwanza Harmonize.
Usijitetee, mpige.
In case you don't know.
He's listening to you.
In case you don't know.
He's listening to you.
Tabia nyingine ambayo mimi bwana siipendi kutoka kwa Harmonize ni namna ambavyo anachukulia poa baadhi ya watu ambao wamemsaidia. You understand? Unajua sometimes hata kama tukikusaidia tunasema dharau. Si ndio eh?
Nadharau.
Tunasema dharau.
Rajabu.
Yaani yes, mtu ambaye amekusaidia kwenye maisha yako kivyovyote kwa namna yoyote ile has to be respected. Yani ajalishi ni nani au ni nani. Hata kama tunakoseana kwenye engo zipi, engo zipi, engo zipi, lakini mtu ambaye amekusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, like for real, inabidi mtu huyo apewe heshima yake. Kwa hiyo hiyo issue ya dharau, kwa dharau watu ambao wamemsaidia kwenye maisha yake na nini, ni kitu ambacho hata kama amefanikiwa kwa staili fulani, lakini hatakiwi. Mimi naamini kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana hekima sana. Kwa hiyo issue za dharau, kudharau watu ambao walimshika mkono nini, haifai, kwa sababu hapana, mimi nikutajia tabia zake mbaya.
Mdharau nani?
Kwa hiyo wewe sasa na mashabiki ambao wanatazama kutokea huko msituni watatusaidia kutuambia hichi ambacho mimi nakizungumza kama ni kweli ama sio kweli.
Dharau, masimango, dharau.
But Harmonize, we love you so much and support good music na kusupport pia wewe mzee wangu, kijiti chako hicho.